Moja ya mjadala ambao umezuka katika mitandao mbalimbali ya kijamii inahusiana na matokeo ambayo Yanga wamekuwa akiyapata. Sasa Haji Manara kuna jambo amelizungumza hivi. Kwanza aliposti picha ikionyesha kwamba Oscar aliposti posti ambayo imepostiwa na Sports HQ kwa mujibu wa kile ambacho yeye amekiposti, kisha akaandika Oscar, hiyo posti ikaandikwa Oscar Oscar ataja matawi ya Yanga 2024 2025. Sasa mara baada ya hapo kuna picha akaiposti pia kwa upande wa pili Haji, ikionyesha matokeo ya Simba na Yanga, kisha akaandika Oscar wewe ni rafiki yangu, akaandika mambo kadha wa kadha, lakini pengine wakati unaandika hii makala yako ulikuwa chakali na ndio maana ukasahau kuwataja na makolo kwenye listi yako, maana hakuna timu duniani imekandwa mara nyingi na Yanga kuliko wao, au nao wanadhaminiwa na GSM, yani ni mipakato kila siku kuliko togwa la ngomani. Hizo timu nyingine ulizotaja sometimes huwa zinakaza kidogo, lakini madunduka kwa Yanga ni nepi na dash dash la mtoto. Haya, next time usiache kuwaweka na bao na hao vizibo vyetu, hao ni zaidi ya familia, tunawala tutakavyo. Oscar Oscar, vilio vya GSM vimerudi upya. Hapa alikuwa amezungumza na akaposti matokeo ya Simba na Yanga ambapo Simba alifungwa goli moja kisha akafungwa moja tena akafungwa 2-1 akafungwa 5-1 akafungwa 1-0 akafungwa 2-0 akatoa sare ya 1-1 kisha sare ya pasipo kufungana, wakacheza mchezo mwingine pasipo kufungana, lakini pia ile ya 1-0. Sasa alichokuwa anakiandika hapa Haji Manara ni kuhusiana na watu wamekuwa wakipiga makelele sana kuhusiana labda GSM na kuhusisha na hizi timu, lakini kwa upande wake akawa ameweka hoja, je, hii Simba ambayo inafungwa na Yanga kwa upande wake naye mbona hajaiweka au nayo ni tawi la GSM? Hayo ndo maoni bwana yake Haji Manara. Tuambie kwenye hili wewe una kipi cha kuzungumza kutoka kwa uwanja wa comments hapo. Usiache kusubscribe, like na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hewani. Asante sana.